Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuwezesha. Tuna sababu zote za kumwambia tu Bwana asante kwa yote ambaye anazidi kututendea. Kwa hivyo popote pale ulipo, karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji kwenye sehemu ya Himizo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na hii leo basi niruhusu tufungue kitabu cha Habakuki, ukipenda Habakuk ama Habakuki sura yake ni ya pili mstari wa pili na watatu. Habakuk chapter 2 verse 2 and verse 3. Kwa wale ambao wanajiunga nasi ni Habakuki sura ya pili mstari wa pili na watatu. Na maandiko yanasema vipi? Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. No. Naam, kwa lugha ya Kiingereza Biblia inasema hivi katika mstari wa pili, and the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Mstari wa tatu, sikiza kwa makini. Mstari wa tatu kwa Kiingereza, naweka vizuri zaidi pale. For the vision is yet for an appointed time. Sikiza tena, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Naam. Naposoma pale mpendwa msikilizaji, katika kisa kama katika hadithi hii, anasema kwamba maono yako, vision yako, njozi yako, iandike chini. Kila ambacho unatamani Mungu akutendee, kila ambacho maono yako, kila ambacho unaona pale mbele. Umeshaisikia mtu ameenda, labda ni mwimbaji, labda ni mwanasiasa, labda ni mtu tu ambaye basi yuko katika taaluma yake. Anafika mahali ambapo anahojiwa na mwanahabari, alafu anaulizwa swali hili. Swali hili mara nyingi hutokea kwa yule ambaye labda ni mwimbaji, yule ambaye ni mhubiri, yule ambaye ni mwanasiasa, yule ambaye yani uko katika taaluma fulani, yule ambaye ni kiongozi, wewe ni director kwa kampuni fulani, wewe ni manager kwa kampuni fulani. Unafika mahali ukihojiwa, unaambiwa, where do you see yourself? Where do you see your company? Where do you see your politics? Where do you see your ministry in the next 5 years? In the next 10 years? Unaambiwa unaona vipi? Yani maono yako ya miaka 5 ijayo, mpangilio wako. Your vision 20, saizi tuko 2022. Kwa hivyo your vision 2027, your vision 2030 ni ipi? Unajua huwa mara nyingi tutaongea tu kuhusu vision 2030 kuhusiana na taifa letu la Kenya, lakini your vision 2040, your vision 2028 katika huduma yako, katika kazi ambayo unaifanya, wewe ni mtangazaji, vision yako pale mbele ni ipi? What do you want to achieve in the next 3 years? What do you want to achieve as a father? Wewe ni baba pale nyumbani, unataka kuachieve nini? Umeoa ndio, lakini unataka kuachieve nini at the end of it? Unataka kuachieve nini mkishakaa na mke wako na mme wako miaka 10? What do you want to achieve as a family? Naam, kwa hivyo mara nyingi of course tukiongea kuhusu vision 2030 tunaongea kuhusu taifa. Oh, taifa inakuwa na vision. Hapana, hata kama familia tunahitaji kuwa kila mmoja una vision ya kwako, maono ya kwako. What do you want to achieve? Ama unakaa tu kama mchungaji, kama mhubiri pale kanisani, yafaa kuwe na maono, si kukaa tu kile kinatokea kitokee, kufa gari kufa dereva. Hapana, wachana hiyo. Anyway, kwa hivyo akaambiwa kwamba inakili chini, maana kuna uwezekano ukasahau. Unajua kuna watu ambao wanapata direction. Mtu akienda hivi amelala, Mungu ana drop idea fulani kwa akili yako. Ni vizuri unapofika mahali umeota kitu ambacho unaona kinakaa maono hivi, nakili chini, hata kama si maono, ndoto. Ni vema ukiona ndoto ina maana fulani, ni vema unakili chini. Oh. Siku moja utaikumbuka ama unatamani kuikumbuka, maana labda ni mwelekeo unapewa. Kwa hiyo basi unapopata maono ni vyema mpendwa msikilizaji, una nakili chini. Unapo nakili chini, wakati mwingine huwa tutafika mahali unasema Mungu, nilionyeshwa hivi. Kuna mtu ambaye unanisikiliza, labda wewe ni mwanasiasa, ni mwaka wa siasa, kwa hivyo niruhusu niguzie hili sana. Labda Unasema kwamba mimi ni mlokole na Mungu alinionyesha, ama nina maono ya kuwa kiongozi, nina maono ya kuwa MP, nina maono ya kuwa governor, nina maono ya kuwa president, nina maono ya kuwa senator, MCA, whichever maono ambayo umeyaona, lakini unasema ai, ni kama it's taking too long. Nimeshiriki uchaguzi mara mbili ama mara moja na sikushinda, lakini Mungu alinipa hayo maono. Naam, uko pale labda wewe si mwanasiasa, uko kwenye kampuni, umefika mahali kulikuwa na interview ya promotion, umeenda interview mara moja, mbili, tatu, nne, tano, na kabisa ndani mwako unajua Mungu amekupa maono ya kuwa kiongozi katika department hiyo, lakini umeenda mara kadhaa, mara si moja, mbili, tatu, tano, sita, haujawahi. Unajiuliza why? Mungu, kwani si wewe ndio ulionyesha haya maono? Umeandika chini vizuri. Kama hujaandika chini, please note it down, because sooner or later you'll forget about it. Kwa hivyo instead of forgetting about it, you need to be reminded by what you wrote down. Kila ambacho uliandika chini yafaa ujikumbushe nacho. Kwa hivyo unajiuliza hadi lini? Itatimia lini? Lakini ninaposoma maandiko katika mstari huo wa 3, niruhusu nisome pale kwa lugha ya Kiingereza, ilikuwa inaweka vizuri sana King James pale, yasema hivi kwamba for the vision is yet for an appointed time. Vision, maono yako, inaitwaje? Njozi yako si ya wakati wote tu, ni ya wakati fulani, for an appointed time. What does this mean? Kwamba inamaanisha kwamba usije ukafika mahali kwa sababu kwa akili yako, kwa mawazo yako, ama kwa mawazo yetu, tutafika mahali tunaona kwamba imechelewa. Mpaka unafika mahali unakata tamaa, unasema hii ni kama haitatimia, mimi ni kama ni hivi. Unasema unasikia kuna mtu anasema mimi sikuangi lucky na mambo ya ndoa, mambo ya relationship, hiyo nilishainua mikono. No, it is for appointed time. I'm talking about appointed time. Mungu amekusudia upate mambo fulani at an appointed time. Stop rushing. Wacha mbio. Unakuwa na mbio sana, unataka mambo yatimie kwa wakati wako. Hapana. It is yet for an appointed time. Kuna ule wakati Mungu amekusudia. Semi tu ukae ndee ukose kufanya lolote, unasema appointed time yangu haijafika. Hapana. Ukizubaa tena sana utapitwa. Kuna watu walikuwa na Yesu, wakawa na yeye na hawajui kwamba wako na Yesu. Alipotoka miongoni mwao wakaanza kusema na by the way, huyu tumekuwa naye alikuwa anakaa kama Yesu, ama alikuwa yeye ama, na sasa ashatoka miongoni mwao, ndio wanaulizana maswali. Usiwe mmoja wao, kwamba wakati wako ukishapitwa ndio unaanza kufikiria na by the way, na hiyo interview si ningeenda, nilipita jana, ati oh, ninge apply. Una apply wakati imeisha, unaenda apply kazi wakati imeisha. Wacha hizo, usiwe miongoni mwao bana. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, it is yet for an appointed time. Mungu akapate kutenda wema, mpendwa msikilizaji, kwamba ukapate kuwa ready in season and out of season, ndio wakati wako ukifika usije ukapitwa. Na pia usiwe mtu wa kuharakisha mambo kwamba unataka yaende mbio vile ambavyo unafikiria, but kumbuka it is yet for an appointed time. Wakati wako tu ndio huo unafika. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, usije ukakata tamaa, usije ukaona kana kwamba Mungu amekuacha, eti Mungu amekusahau. Hapana, it is yet for an appointed time. Maono yako yanatimia tu, but yet for an appointed time. Kuna kitu ambacho Mungu alikuonyesha, labda ni kuhusu huduma, kwamba utakuwa na kanisa moja kubwa, lakini ukinapoangalia pahala ambapo upo, my friend, unaangalia unasema pahali nipo ni prayer point. Usijali, don't despise the humble beginning. Usije ukadharau huo mwanzo mdogo, maana Mungu ana makusudi mema nawe. Usikate tamaa, it is yet for an appointed time. Kuna wakati tu ambao Mungu amekusudia kwa ajili yako. Usikate tamaa. Iwe ni masuala ya kindoa, iwe ni masuala ya kiafya, labda umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, iwe ni masuala ya kifedha, madeni ndio yamekusonga kushoto kulia, iwe ni masuala ambayo yanahusu kazi. At an appointed time, God will create a position for you. God will create a room for you. Mungu atafanya njia kwa ajili yako. Yeye hufanya njia pasipo na njia. Kwa hivyo basi atafanya kwa ajili yako. Usikate tamaa. It is yet for an appointed time. Usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye uko pale unasikia ni kana kwamba umefika mwisho, unashindwa, je itakuwaje? Lakini wacha nikujuze, it is yet for an appointed time. Give up not, usikate tamaa. Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe na anajua ni wakati upi unaofaa. It is yet for an appointed time. Hii si kuambia kwamba ukae tu usifanye lolote eti namngojea Bwana. Hapana.
Patikana ukiendelea kuhudumu, patikana ukiendelea kufanya kazi. Mtu mmoja alisema hata kama Mungu amekusudia kwamba ukapate kuwa manager kwa kampuni fulani, is it a crime kwamba upatikane ukiuza, uko pale umefungua biashara yako inaendelea vizuri, uko na kaduka kadogo pale? Nani alikwambia ni vibaya? Ukipatikana ukifanya kazi kwa hiyo duka ndogo, haina shida, utauza kwa hiyo duka, uende pale ukuwe manager, na bado hii duka yako waajiri mtu, ni kuwe supermarket, waajiri watu. It is not a crime. Kwa hivyo basi patikana ukifanya kitu kingine. Usingoje tumekaa sema na ngoja, hapana. Do something else. Ukipatikana kwani ukifanya ukulima kuna makosa gani? Hamna shida. Do something, but at an appointed time, kile Mungu alikusudia uwe, no one, I repeat, nobody can stop it. Kitakuwa. When Jesus says yes, nobody can say no. Amen. Ni VMM kipenda Victor Bado Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Usikate tamaa, at an appointed time itatimia. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.